Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana wakati Diamond Platnumz akiendelea na show yake kule Tarime Retro Tour, Zuchu alikuwa na marafiki zake, familia, ndugu zake ambapo alitoka out kwenda kuangalia mpira. Siku ya jana ilikuwa ni fainali ya kombe la dunia. Kwa hivyo Zuchu bwana alitoka na familia yake kwenda kuangalia mpira, lakini cha ajabu ni kwamba Zuchu inavyoonekana ni kwamba alikuwa ameenda kama tu kutoa stress na kupunguza kubweka kukaa nyumbani, akaamua kwenda kujifurahisha yeye pamoja na marafiki zake, ndugu zake na familia yake kwenye mpira, ambako kuonesha hilo kwamba Zuchu mpira sio vitu vyake, bali aliamua tu kufanya kama mmoja kati ya vitu ambavyo labda aliona vitamtolea stress na nini, ni kwa sababu alikuwa hajui hata ashabikie timu gani. Akawa anawauliza ndugu zake kwamba yeye ashabikie timu gani, Argentina au Spain, na wakamwambia kwamba ashabikie Spain. Unaona bwana, hata kama akifungwa lakini yeye ashabikie Spain, na Spain ndio hivyo wakampiga chuma moja kwenye kipindi cha extra time Argentina na wakawa wameibuka na ubingwa Spain. Sasa Zuchu maana yake kila ambacho alitabiriwa na marafiki zake, familia, ndio kichotimia kwamba alishabikia Spain na Spain kweli ikawa imeshinda. Kwa hivyo aliposti video kupitia ukurasa wake wa Snapchat akiwa anatoka out na ndugu zake kwenda kuangalia mpira aliyakuwa au huku Diamond Platnumz yake endelea na show kule Tarime Musoma Mara huko. Unaona bwana. Sasa kuna hii video bwana, hebu nadhani tuiangalie hapa.
Mi timu nini sasa? Nichagulieni timu kabisa.
Spain, wewe Spain. Hata tukifungwa wewe Spain.
Haya. Mi timu nini sasa? Nichagulieni timu kabisa.
Spain, wewe Spain. Hata tukifungwa wewe Spain.
Haya.
Kama ambao tunataka kuangalia maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba shabiki mpya wa Spain, timu shindi. Alafu akamtagi hapa Zuchu. Huyu anasema kwamba hata alikuwa hajui anataka nini. Hata alikuwa hajui anataka nini. Kwa hiyo emoji za kucheka. Of course, yani Zuchu alitoka kama tukwenda kupoteza muda, kupunguza stress, kutoa mawazo. Unaona bwana, kwa sababu mambo ya mpira sio vitu vyake kabisa inaonekana. Kwa hivyo hapa alienda tu kama kupoteza muda, kupunguza mawazo, lakini kuhusu mpira hata. Huyu anasema kwamba ana glow, ana glow mwenyewe kila siku. Her glow is glowing. Huyu anasema acha kujidanganya, hiyo ni filter. Huyu anasema yes my darling, filter. Just like your profile. Huyu anasema kwamba my dear, check my profile well. Anasema nasemaje? Sisi wote tunajua she can't be that pretty. Hapo ni mambo ya filter tu. Yeye anasema posti basi zako. Posti zako basi tuone. Umejaza mafilter kila sehemu na utoe hiyo ngoma ya Zuchu ambayo umeposti kwenye picha zako. Mjinga wewe. Huyo anasema kwamba hiyo hata hainumizi kichwa. Hiyo hata hainumizi kichwa. Nachokusii nenda kaangalie profile yangu vizuri my darling. Mimi ni mzuri mno kushinda huyo Zuchu wenu. Anasema huyo Zuchu wenu hata sio mzuri bwana. Si sote tunampenda lakini sio mzuri. Na huo ndio ukweli. Acha kulalama. Anasema kwamba nenda kaangalie jinsi nilivyo mzuri. Mimi sio kama huyo Zuchu wenu. By the way, huyu anajiita Team Zuchu Worldwide. Alafu bado anampinga Zuchu. Da, haya bwana. Akaja akasema kwamba filter zinamaliza. Anasema toa filter Zuchu. Toa filter Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba bado mpo mnahangaika, bosi wako kavuta uso mpaka na macho yote. Kamwambie yeye atoe facelift kwanza. So huyu hapa nadhani atakuwa ni Team Zari huyo ambaye amekuja hapa na kumwambia Zuchu eti toa filter.
So hapa timu Zuchu amemvaa na kumwambia bosi wako yeye mbona amefanya facelift. Facelift. Mwambia kwanza atoe facelift kwa sababu watu wanasema eti Zuchu Zari kajirekebisha uso, kapandisha sijui nyuso hizi ili uso wake usijikunje kunje, kwa sababu unaambiwa moja kati ya vitu ambavyo wanawake hufanya ili ukwepa uzee, pale ambapo wanaanza kuona ngozi inaanza kujikunja kunja, basi wanafanya hiyo facelift, wanapandisha juu nyuso na nini, uso unajivuta ili asionekane ngozi imeanza kujikunja. Huyu anasema jamani, anasema mume si mliachiwa, mbona unahangaika kijuso? Huyu anasema kwamba nani anatumia filter zaidi ya huyo Zari wenu? Nenda na ukacheki your own profile photo alafu uje hapa ueleze. Yeye anasema si Zuchu kwamba si Zuchu kawaachia mume. Anasema kwamba ni nini tena jamani, kutwa mnamwandama mtoto wa watu. Zuchu tayari kawaachia mume wenu. Yeye anasema kabla ya kumwambia Zuchu anayekunyima usingizi, hebu kamwambie kikongwe wako atoe filter zake zote kwenye picha zake zote. Upo? Huyu akaja akasema karibu shabiki mpya wa Spain. Huyu anasema nimekumisi sana my wangu good people gang wote. Anasema kwamba msiguse hii comment. Kwa sababu kwamba kwani yeye ndo wa kwanza kutumia filter. Hebu mwacheni bwana Zuchu wetu, mumkome kabisa. Zuchu, we love you so much. Mimi nakupenda sana mwaya. Huyu akaja akasema kwamba jamani, bi mzuri wangu Zuchu. Huyu anasema mzuri wapi, filter hizo zinambeba. Afu hapa timu sijui ndo timu Zari hao wamejaa kweli kweli hapa, wanamshambulia kweli kweli Zuchu aisee. Mshambulia kweli kweli Zuchu aisee. Huyu anasema when she is happy we are happy too. Huyu anasema kwamba we love you so much queen wetu. Huyu hapa anasema Zuchu, tuko na wewe, love you so much my queen. Huyu anasema macho yako bado anaonesha unamtaka ule bwana. Anasema ndio maana unaposti kila muda, you better go back to him instead of pretending. Anasema is your husband, kwamba is your husband, no one will mock you.